Na unajua ukiangalia kampeni hizi za CCM zimefuatiliwa sana.
Mm.
Ukitaka kuamini hilo, nenda hata TikTok.
Mm.
Unaona zile vibonzo watu wanafanya zile, ni kwa sababu wanafuatilia, wanasikiliza sera.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa sasa unaona mtu anafanya hivi, anafanya hivi, ajabuni, amesikiliza, amefuatilia.
Mm.
Hata katika kuna wale ambao mfano Chadema wenyewe hawako katika uchaguzi, lakini ukiangalia makada wao hata viongozi mbalimbali wamekuwa wakitoa sana maoni katika kampeni za Chama Mapinduzi, iwe kwa mgombea urais, kwa kile ambao wamezungumza, au hata wagombea mbalimbali wa nafasi zingine, wamekuwa wakitoa maoni kwa kiwango kikubwa sana.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tunaweza kusema kuna namna ambayo hata uwe nao ni ushiriki wa uchaguzi. Ushiriki wa uchaguzi sio tu wewe kwenda kupiga kura au kupigiwa kura kama mgombea, hata ile kufuatilia, kusema, kukosoa kwamba unajua ilifika tu sasa mpaka wanasema mbona kampeni hizi hawaongelei, hawana sera kuhusu kitu fulani.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ushiriki, wanafuatilia.
Eh, safi sana.
Mbona wanasema tu kitu fulani, kitu fulani inajirudia.
Mm.
Wanafuatilia.
Mhm. Mhm.
Kwa sasa hizo namba kuna namna unakuwa unakubaliana nazo.
Mm.
Kwa niseme tu asilimia kubwa ya Watanzania bila kujali chama zao wamefuatilia kampeni zao, wameshiriki uchaguzi katika nafasi ya kampeni, katika hatua hii ya kampeni kwa kiwango ya juu sana.
Sawa. Mm. Mm. Kiwango kikubwa sana sana sana.
Yeah.
The Bantu, The Bantu.